Rasmi Tanasha arudi kwao Kenya, Nairobi. Ni kitu ambacho kinatendi kuanzia sasa mitandaoni na kote duniani. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Ni kuhusiana na Mange Kimambi. Mange Kimambi tunakumbuka mara ya mwisho kuposti alisema kwamba atakuja kuposti posti yoyote inahusiana na siasa au posti yoyote ambayo inahusiana na mambo ya kuchamba siasa wala kuwa support wasanii, lakini tumeona katika posti aliyoposti leo saa 3 kwenye Instagram yake ameandika maneno haya kumshauri msanii Diamond Platnumz, na kama tunavyojua mtafaruko katika familia ya msanii Diamond Platnumz, tunajua Diamond Platnumz kaachana na mpenzi wake Tanasha Donna, na ndo kitu kinachotendi kwa sasa. Diamond na Tanasha Donna wameachana, huku mtu mzima Diamond Platnumz yuko Marekani. Ajabu leo cha kushangaza, Mange Kimambi yupo upande wa Diamond Platnumz. Tunajuaga Mange Kimambi yuko upande wa Alikiba. Ameandika hivi katika mtandao wake wa Instagram kwamba sio sawa kumlaumu mtu mzima Diamond Platnumz, hawa wasichana wanajileta wenyewe haya matatizo, na hisi Diamond Platnumz sasa anaogopa hata kuwa na demu mwingine, maana hawezi enjoy dating kama vijana wengi. Akisema date mtu siku mbili anambebea mimba na anatembea. Yani Mange Kimambi hapa anamuongelea Tanasha Donna kwamba yani alivyoonana na Diamond Platnumz siku mbili akambebea mimba na mapenzi akaanza. Si unajua mademu wa kibongo au mademu wa Kenya ni wajanja wajanja. Mama Dangote ana matatizo yake makubwa tu, ila kuna saa huwa anaelemewa. Mimi kama mama wa watoto wa kiume, eti msichana anamjua Kenzo wiki moja tu mimba, haki nitamdharau huyo msichana, nitahisi kuna kitu. Yani anamwambia Tanasha Donna kwamba yani yeye alijiweka siku moja na kupata mimba, kwao ni msichana ambaye anatakiwa kudharaulika. Na familia Diamond inamdisi mtoto wa Diamond Platnumz kwamba ni sura mbaya, ni mbaya.